Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana Keir Starmer ameshikilia katika kuti kavu, huenda akaondolewa mamlakani wakati wowote ifikapo Mei ijayo ikiwa chama chake cha Leba kitaendelea kufanya vibaya. Hii ni kwa mujibu wa Sky News ambayo imeripoti. Chama cha Leba kimepoteza mwelekeo kwa namna ambavyo imefanya mabadiliko nchini Uingereza katika chaguzi za mitaa mnamo mwezi Mei baada ya chama tawala kupata uungaji mkono wa umma. Waziri mkuu anaweza kupoteza nafasi yake ikiwa chama cha Leba kitafanya vibaya katika kura zinazofuata kote Wales, Scotland, London. Hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Sky News siku ya leo Alhamisi, ikitoa mfano wa wabunge wawili wakuu wa chama hicho cha Leba. Ninasikia kutoka kwa mawaziri wa serikalini kwamba Starmer atalazimika kwenda kwa miezi kadhaa, naibu mhariri wa kisiasa wa Sam Coates alisema, akieleza kutakuwa na furaha na kukata tamaa katika chama cha Leba. Siku moja mapema, mswada tata wa ustawi ulipendekezwa na serikali juu na ulipitishwa kwa njia isiyo ina maana baada ya wabunge kadhaa wa chama cha Leba kuasi dhidi ya mapendekezo ya kupunguzwa kwa manufaa ya kijamii. Mabadiliko haya ya hivi punde yanadhoofisha mamlaka ya waziri mkuu baada ya mfululizo wa matukio kama hayo mwezi Juni, shirika la habari la BBC liliandika Jumatano. Mwezi uliopita, Starmer alikubali kushinikiza na kuamuru uchunguzi wa kitaifa kuhusu polisi kushughulikia kashfa kubwa ya unyanyasaji wa kijinsia wa magenge ya wakufunzi wa Kipakistan. Miezi michache kabla, utawala wake ulisisitiza uchunguzi wa awali wa miaka 7 katika miongo kadhaa ya ubakaji wa kimfumo wa wasichana wadogo walio katika mazingira magumu nchini Uingereza ambao ulikuwa ni mbaya zaidi. Hata hivyo, kutokana na hali inayoendelea nchini Uingereza, kuna namna ambayo chama cha Leba kikamwondoa madarakani kiongozi huyo. Leba ilikuwa chini ya shinikizo kubwa la umma kurudisha nyuma suala hilo baada ya kashfa hiyo kuibuliwa mapema mwaka huu na mwanateknolojia Elon Musk. Idhini ya hadharani ya Starmer imechukua mkondo wa pua na asilimia 73 ya watu wazima wa Uingereza hawajaridhika na utendaji kazi wake. Hii ni kwa mujibu pia wa shirika la habari la Independent ambalo liliandika siku ya leo Alhamisi likitoa mfano wa uchunguzi wa Ipsos uliohitimishwa mnamo mwezi Juni. Chini ya theluthi moja ya waliohojiwa waliridhika na muda wake na kura ya maoni inapendekeza. Kulingana na Ipsos, hii ndio alama ya chini zaidi kuwahi kurekodiwa na kampuni ya kupiga kura kwa utendaji kazi wa mwaka wa kwanza wa waziri mkuu huyo. Mtazamaji wa The World News, tunaweza tukasema kwamba anaweza akadondoshwa mamlakani kutokana na chama chake cha Leba kinavyomchukulia kiongozi huyo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua yanayojiri katika ulimwengu kupitia chaneli yako ya The World News.